Yaani anashika mti 24 hours.
Mm.
Anakamata mti 24 hours.
Mm.
Ako kwa mti, ameshika mti.
Hiyo ni ya kwamba kujipa shughuli.
Mungu ananipenda sana, walosema sitofika popote, na Mungu akakataa. Ndo yule walonidharau, ntakufa kapuku, nimepata wanashangaa. Ndo yule kipenzi cha Mungu, wakinichafua ndo kwanza nyota inang'aa. Ndo yule dhahabu kwa majivu, sasa ukijichanganya usijidhani ni mkaa.
Nyansi miratera.
Ananipenda sana.
Omukurugenzi. Iona kitanda.
Mungu ananipenda sana. Maisha safari, maisha mwendo, maisha gari.
Mambo namna gani Nyasi Miratera?
Salama sana ndugu yangu.
Uko sawa, uko salama sana.
Niko salama kabisa.
Siku nyingi sana sijakuona bwana, sijui umepotelea wapi, sijui vipi, sijui umekuwa wapi hizi siku zingine hizi zote bwana.
Ni mambo yameniorodhesha hapa na pale, kuhangaika hapa na pale, kutafuta riziki ya familia ni magumu sana.
Mm. Aha. Yes. Unajua riziki lazima itafutwe. Na kwa sasa unajua hii Kenya tumefika sasa hivi ni Kenya ambayo kwanza achana na Kenya, dunia tumefika saa hii ni dunia ya kutafuta.
Mm.
Usipotafuta utakuta umejishenyenta.
Lakini sasa mambo yanaenda upande ushingo upande, kwa sababu ya kwamba pa kutafuta hakuna kufikia sasa. Kutafuta si shida, lakini pa kutafuta hamuna. Mm.
Ah.
Mm.
Lakini unajua nikwambie kitu, watu sasa hivi wanafanya vitu vingi sana. Kuna watu ambao wameingia kwenye masimu, kuna watu wanafanya forex. Haya ni mambo ambayo watu wanauza dola na shilingi za nchi zao.
Mhm. Mm.
Na kuna watu wengine ambao wameingia mitandaoni kama TikTok, Instagram nini, wanachota pesa.
Mm.
Na pia hapo hapo kuna watu wengine ambao wameingia katika hiyo mitandao wanafanya mambo tunaita mambo sitaki niyaite usherati, ni mambo unapata mtu for example, kuna kitu wanaita mashabiki peke yake.
Mm.
Unajua hiyo ni nini mashabiki peke yake?
Fans only.
Only fans hiyo.
Oh, si fans only.
Only fans hiyo. Kwa hiyo mtu anaingia pale anatengeneza nini?
Okay. Hela.
Mukuchu. Na Kenya hiyo hiyo ndio unapata kwamba tunapelekwa namna hii namna ile.
Mm. Mm.
Kazi inakuwa ni kutafuta nini?
Hela.
Ni kutafuta hela na kazi ni kutafuta kazi.
Mm.
Sijui kama juzi umeona kuna story ilikuwa hapa kwa mtandao.
Mm.
Kuna kamsichana kadada kalishikilia mti 24 hours.
Mhm.
Hii Guinness World nini?
Oh, hako kenye ya.
Yaani anashika mti 24 hours.
Mm.
Anakamata mti 24 hours.
Mm.
Ako kwa mti, ameshika mti.
Hiyo ni ya kwamba kujipa shughuli.
Hiyo ni shughuli ambayo amejipa, yani mpaka akakuja kushinda Guinness World Record.
Mm.
Kwa hiyo unapata sasa hivi hakuna haja ya kuiba.
Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Abel Mutua.
Mm.
Anasemanga hakuna haja ya kuiba because ama kama wewe ni mwizi, ibia watu wa serikali.
Mhm. Mm.
Wewe ni mwizi, ibia watu wa serikali.
Tumia akili, si kuiba hapa physically.
Acha kuibia watu ambao wanatafuta.
Mm.
Unaibia mama mboga why? Unaibia mtu wa matatu kwa nini? Unaibia mtu ambaye anatafuta kwa nini? Ibia watu wa serikali ambao ni, sitaki nitaje hilo.
Mhm.
Lakini ibia watu wa maana.
Sasa shida ingine unaweza ukakumbana nayo ni ile ya kwamba ukiibia mtu wa serikali, kuna hao watu ambao wanaitwa Subaru Boys, wanaweza kukuandama mahali popote pale unapokwenda, ni hao.
Yaani wale DCI. Lakini najiuliza kama DCI D ni nini?
Mm.
Achana na hiyo.
Haya.
Sasa DCI wale unajua wanakutafuta ukiwa umefanya kitu tunaita cyber bullying, mambo kama hayo, ama pia umefanya kitu inaitwa, kuna hii abduction, umesikia hiyo?
Mhm. Mm. Nimesikia abduction kwa.
Kuna ingine inafanywa kwa uzuri, kuna ingine inafanywa kwa ubaya. Lakini usiogope Subaru Boys kwa kitu right eh?
Mm. Mhm.
Tuseme kama wewe ni mtu unauza nyanya zako, wewe ni mtu unaingia pale tap tap saidaso na nini na nini, usiogope because Ndivyo hivyo sasa, lazima utafute hapo.
Mhm. Mhm.
Watu ambao wanafaa kushikwa sasa ni hao watu wenye wanaosha, kudanganya watu na kuwaibia. Au DCI ikiwatafuta hatuna shida. Lakini ukipata kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya kazi kama hiyo, unaonyesha talanta yako. Wewe ni huyo dada ambaye anashika mti 24 hours, unaweza ukahug huo mti 24 hours. Na pia kuna jamaa niliona kwa hiyo hiyo Guinness ati ni alipuliza trumpets for 24 hours. Ako na pumzi yake.
Alikuwa na pumzi
Ana pumzi ya kusiki.
Yaani huyo kwa Kiswahili unajua kwe mtungaji mashairi mema, mashairi mazuri.
Ndio maana wahenga wanasema kwamba chambilecho wahenga, mkono mtupu Haulambwi na mchumia juani Ulia kivulini.
Haulambwi. Ulia kivulini.
Na bado wahenga hao hao wakatuambia kwamba pole pole Lakini tena wakatuchanganya kwamba haraka haraka haina baraka bwana.
ndio mwendo. Haina baraka.
Namna hiyo. Kwa hiyo unapata kwamba mambo kama hayo yanapojiingisha hapo ndani, unapata kwamba ni mambo ambayo yanaweza akakusaidia. Lakini wahenga pia mambo yao ni mengi.
Ni mengi sana.
Na sasa hivi unajua tunaomboleza kifo cha mtangazaji mashuhuri Leonard Mambo Mbotela.
Wa Mambo Mbotela.
Kumbuka mwaka 1980 pale Leonard Mambo Mbotela alikuwa anatangaza Voice of Africa.
1000
1980 something, sijui wakati hapo sikuwa.
Ulikuwa wapi ndugu yangu?
Hapo sikuwa.
Ha.
1980 something wakati kulikuwa na vita za Kenya, sijui kuna mtu alikuwa anataka kugeuza serikali ya Moi nini na nini. Leonard Mambo Mbotela ndiye alikuwa mtangazaji peke yake. Sasa walipokuja wale watu kukuja kumtafuta Leonard Mambo Mbotela atangaze kwamba serikali ya Moi imefanya nini? Imebadilishwa, imegeuzwa. Walimpata kwake wakamuita na kumpeleka studio. Akatangaza. Kwa hiyo mwaka wa 1900 na kitu serikali iligeuzwa kwa sijui 12 hours. Alafu kesho yake ndio ikatangazwa kwamba serikali ni ile ile. Kwa nini nimesema hivyo? Tunampongeza Leonard Mambo Mbotela na tutaweza kumkumbuka kwa sababu yeye ni legend, au sio? Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo mazee, nilikuwa napita pita hapa. Hapa yani nakwambia hapa ni story tu.
Itabidi tutie mkanda kwenye hii story tu. Tuendelee na hayo hayo. Ila tu sasa ndugu yangu, kile ningeomba kama ulipakisha chuani mahali pale ulitoka, nimekesha hapo njaa kwa siku mzima.
Dunia Ndugu yangu, vile ambavyo unaniona sina chochote wala lolote.
Kwa hiyo tunafanana.
Tunafanana. Kuna watu ambao wanaishi wale mapolitician nini na nini, wale shibe inawamaliza.
Mtindo ni ule ule.
Sisi hapa njaa Inatumaliza.
Njaa inatumaliza.
Sasa ndio nakwambia mimi sina chochote. Mimi nimefilisika sana.
Naomba nikukumbushe kwamba sijui kama ni mambo yangu ama ni ya wahenga. Walisema ya kwamba kushinda njaa si talanta. Kushinda njaa si talanta.
Ila kula sana ni talanta.
Kula sana ni talanta.
Au sio? Ndio maana nakwambia kwamba sasa hivi mimi nilikuwa naelekea maeneo moja hivi. Unajua sasa hii natafuta kaduka, nataka kufungua kaduka mahali. Nianze kuuza hata mavitu vitu kwa sababu mimi kukaa kwa nyumba kumenishinda. Kwa hiyo nataka nione kile ambacho naweza nikakifanya. Kitu naweza fanya.
Na mimi ningeomba wale watu ambao wanaweza kunipea mchango ninunue kitu kile ambacho kinaitwa thermos. Niweze kutengeneza chai ya mkanda, niweze kupitisha hivi masaa ya majioni chai ya mkanda.
Ukue kama wale wa Burundi.
Wa Burundi. Hao.
Wale ambao wako Nairobi wanauzauza.
Hao sasa.
Hiyo itakuwa ni kazi nzuri. Kwa hiyo the next time nataka tukipatana sasa, sijui
Tutapatana nikikuwekea chai ya mkanda.
Na mimi utanipata pale dukani nikikuuzia vitu kama vile unga nini na nini. Na pia nitaweka hapo kando kaduka ka kutengeneza masimu. Unajua huu engineer tunafanya kila mahali. Na bado muziki tunasukuma hapa na pale, si ndio?
Na, yeah.
Wikatoa kegas.
Iko.
Taliwa?
Na wewe.
So ndio maana nakwambia aje, sasa tuambie watazamaji kwamba hapa ni story tu. Yani hapa Ni kupiga gumzo.
Ni story tu.
Hapa ni story tu. Adios muchachos. Peace.